Mkuu wa Wilaya ya Korogwe BASILA MWANUKUZI amewataka madiwani, wakuu wa idara na vitengo wilaya ya Muheza kuzingatia mafunzo yatakayotolewa na wakufunzi kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo kilichopo mkoani Dodoma, ambayo yatakayowasaidia kusimamia kanuni, sheria na taratibu za uongozi katika kujituma katika kazi na kuwatumikia wananchi. Mwanukuzi ameyasema hayo wakati wa kufungua mafunzo ya siku mbili yaliyofanyika wilayani Korogwe kwa madiwani na wakuu wa idara ya kuwajengea uwezo katika uongozi na utawala bora. Mwanukuzi amesema kuwa mafunzo hayo ni katika kuwakumbusha usimamizi wa sheria na kanuni za uongozi.
Ninatamani halmashauri zote za mkoa wetu wa Tanga, nyinyi mmeanza na wapongeza Muheza, na sisi wengine wote lazima tufuate. Tuna dhamana kubwa, waheshimiwa madiwani, kwa nafasi zenu, lakini serikali kuu ngazi ya wilaya kwa nafasi yake. Tumepata Rais Jembe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunashuhudia kuona anapopambana kwa vitendo kuing'arisha Tanzania yetu. Anafanya kazi kubwa sana. Tumeona fedha nyingi za miradi ya maendeleo zinamiminika Tanzania nzima, ikiwemo mkoa wetu wa Tanga. Fedha nyingi sana. Tukianza kwenye madarasa, sasa hivi hatuchangishi watu kujenga madarasa. Toka mwaka jana tukafikiri imetosha, lakini ameendelea kuleta fedha. Kama hatutakuwa na uelewa pamoja na nguvu ya pamoja kutimiza malengo, tutakuwa tunamwangusha Mheshimiwa Rais na jitihada zote ambazo anazifanya. Naamini waheshimiwa madiwani mnalielewa hilo. Sasa saa zingine tunakuwa hatufanikiwi kwa sababu hatuko katika treni moja. Sasa semina hizi zitatukumbusha majukumu yetu, zitatukumbusha nini tunatakiwa tusimamie, na wote tutaongea lugha moja kwa ajili ya kufanikiwa katika miradi yetu na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sote tuko hapa katika kuisimamia na kutekeleza kwa ustawi wa watu wetu ambao bado ukiona wanatuhitaji, bado kuna wananchi maskini. Kwa hiyo tuna kazi kubwa na dhamana kubwa ya kufanya. Kwa hiyo hii semina mimi naichukulia kwa uzito wake na umuhimu wake, na naamini mlivyoingia mtatoka tofauti, na baada ya hapa tutakuwa tunauelewa mmoja. Waheshimiwa madiwani, mna dhamana kubwa sana, kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia halmashauri, nyinyi ndio mnapitisha maamuzi. Kwa hiyo linaweza likakwama akalaumiwa mkurugenzi. Mafunzo nayoiona hapa, tutafundishwa kuhusu usimamizi wa sheria za ununuzi katika mamlaka za serikali za mitaa. Tutajikumbusha sheria zinasemaje za ununuzi, kwa sababu mwisho wa siku tusipofuata sheria tunakuja tena kutengeneza hoja za
Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Muheza Erasto Muina amesema mafunzo hayo yatawasaidia katika kusimamia halmashauri yao.
Mafunzo haya ni ya msingi sana kwetu, kwa maana ya kutujengea uwezo wa usimamizi na uendeshaji wa halmashauri. Ndio maana tumekubali kutoka Muheza kuja Korogwe tujifungie, tupate mafunzo kwa utulivu mahali ambapo pametulia, na mwisho wa siku tukirudi Muheza tuing'arishe Muheza kuliko Korogwe. Kwa hiyo ni kuahidi timu yangu hii, baada ya kutoka hapa nitajipanga kufanya mageuzi makubwa.
Na kwa upande wake mhadhiri msaidizi wa Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo ambaye pia ni mkufunzi wa mafunzo hayo Scholastica Abraham amesema uongozi bora unaakisi uwepo wa haki, usawa, uwajibikaji na ushirikishwaji wa wananchi katika kujiletea maendeleo.
Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya waheshimiwa madiwani. Mimi kwa ujumla nimeweza kuwapitisha waheshimiwa madiwani katika Mada ambayo ilikuwa inahusu uongozi na utawala bora. Mada hii lengo lake kuu lilikuwa ni kuwakumbusha waheshimiwa madiwani umuhimu wao kama viongozi kutambua nafasi zao kama viongozi. Pia mada hii ililenga kuwakumbusha pia wao kama waheshimiwa madiwani, tunaposema wao ni viongozi maana yake ni nini, sifa za viongozi inabidi waweje, na viongozi hawa inabidi waweze kuishi na wananchi wakisimamia misingi ya kiongozi bora, kuhakikisha kwamba kiongozi anakuwa ni anaonyesha njia kwa wengine, na pia kiongozi yeye anawapa nafasi wananchi washiriki katika kujiletea maendeleo yao wao wenyewe. Unaakisi uwepo wa haki, usawa, uwajibikaji na ushiriki wa wananchi katika kujiletea maendeleo yao. Pia tuwakumbushe waheshimiwa madiwani waweze kuzingatia umuhimu wa utawala bora na misingi yake ya utawala bora pale wanapokuwa wanaendesha maeneo yao kama viongozi. Utawala bora unawataka waheshimu taratibu zote za serikali za mitaa. Sera, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa inabidi zizingatiwe. Wasaidia waheshimiwa hawa madiwani katika majukumu yao ya kila siku. Hili litapelekea kuongezeka kwa uwajibikaji kwao, uwazi kwao, haki na pia ushirikishwaji wa wananchi katika kujiletea maendeleo yao katika maeneo yao ya kazi au maeneo ambayo wananchi wamewapa dhamana ya kuwaongoza.
Na mada kuu, lakini mada hizo kuna masuala ya utawala, kuna masuala ya fedha na vile vile kuna masuala ya usimamizi wa miradi. Kama inavyokuwa kwamba serikali za mitaa zimepewa mamlaka za kukusanya fedha, lakini vile vile zimepewa mamlaka ya kutumia hizo fedha. Kwa hiyo hizo fedha lazima zitumike kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zipo. Wewe tumia fursa hii, na tunakuomba kama kuna uwezekano, tumia muda wako wa leo uone tunafundishaje, huenda ukatumia hicho kitu kwa ajili ya halmashauri hizi zako mbili, kwa maana halmashauri ya Korogwe na halmashauri ya mji Korogwe. Kusema hayo, mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa upendo wako uliotuonyesha, umekuja on time. Tunajua una majukumu mengi sana, ungeweza kuruka mawasilisho yote, lakini wewe kwa nafasi yako umesema hapana, uje. Na japokuwa leo tunazungumzia ni wa Korogwe, lakini you never know, kesho tukasikia tuko Muheza, lakini usiishie kwa Muheza, hapana. Mwisho wa siku tusikie kwamba ni mkuu wa mkoa ndio uende juu zaidi. Kwa hiyo tunakukaribisha.
Nikiripoti kutoka Korogwe, Flora Maingu, Tanga Television.